Mlango nambari 1 wa kikosi cha Simba Sports Club Aishi Salum Manula tayari ameanza mazoezi madogo madogo ya gym baada ya kufanyiwa operation na kukaa nje kwa takriban miezi 3 sasa. Aishi Salum Manula ameanza mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuanza kurecover ili kurejea kwenye pichi. Tunafahamu Aishi Manula alipata dhoruba ya kuumia katika mchezo wakati Simba wakivaana dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi kuu barani Afrika. Hivyo hii ikapelekea Simba kukosa huduma ya Aishi Salum Manula kuanzia kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michezo ya ligi kuu pamoja na michezo ya FA. Aishi Salum Manula ambaye sasa hivi tayari ameanza kurejea mazoezini na ameanza mazoezi mepesi mepesi. Kwa taarifa ambazo tunazo, Aishi Salum Manula huenda akakaa nje kwa takriban miezi 2 kisha atarejea kwenye kikosi cha Simba Sports Club rasmi baada ya kuwa tayari amerecover kwenye nafasi yake. Simba Sports Club mpaka sasa wapo njia panda kwenye eneo la kusajili mlinda mlango wa kigeni. Hapo mwanzo walikuwa wanahusishwa na kumsajili mlinda mlango wa raia wa Kibrazil, lakini taarifa hizo zimeyayuka ghafla. Lakini Simba mpaka sasa wako nchini Uturuki akiwa na magolikipa wawili, Ali Salim kutokea kikosi B ambaye alipandishwa, lakini alikuwa ni kipa namba 3 wa kikosi cha Simba, lakini pia mlinda mlango wa kikosi cha timu B ambaye naye pia yupo kwenye kambi ya Simba kule nchini Uturuki. Simba Sports Club bado anaendelea kutafuta mlinda mlango, ikiwemo stories zinasema kwamba wanahitaji kupata mlinda mlango wa ndani hapa nyumbani ili Manula akirecover aweze kurudi kwenye milingoti mitatu, na wanaona bajeti kubwa kwenda kumtafuta kipa wa kigeni, lakini pia nafasi za namba za kigeni zimekuwa ni zinawabana kwa upande wao, huku wakiwa tayari wamemsaini Luis Jose Miquissone kwa mkataba wa miaka 3, lakini tatizo lipo kwenye kuingia kwenye kikosi cha Simba, huku Peter Banda ambaye yuko kule nchini Uturuki akigoma kutolewa kwa mkopo, akisisitiza kwamba anahitaji kuvunjiwa mkataba ili kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, huku uongozi wa Simba ukiwa unamlazimisha kumtoa kwa mkopo Peter Banda ili waweze kubaki na nafasi ambayo anaenda kuingia Jose Luis Miquissone. Lakini Simba wanahitaji nafasi ya mlinda mlango wa kigeni, huku mlinda mlango huyo anatajwa kuja kuchukua nafasi ya winga mshambuliaji wa kikosi cha Simba Pepe Ousmane Sakho, ambaye kuna taarifa huenda akatimkia nchini Ubelgiji, ambapo ndipo ataenda kucheza soka lake la kulipwa nchini huko. Huku vuta ni kuvute bado ikiwa inaendelea kwa Peter Banda, lakini Simba wameendelea kuongeza wachezaji wawili kwenye kikosi chao. Jana waliongeza wachezaji watatu wakiwa ni raia wa Kitanzania, Shabani Idi Chilunda ambaye alikuwa ni mchezaji huru kwa takriban msimu wa mwaka mzima akiwa hana timu ambayo baada ya kuachana na Azam FC. Lakini pia wameweza kumsajili Hussein Kazi kutokea pale Geita Gold ambaye alifanya wonders sana kwenye msimu uliopita wa ligi kuu. Lakini pia wameweza kumsajili mshambuliaji Hamisi Abdallah, kiungo mkabaji huyo Hamisi Abdallah, yeye akiwa anatokea Opara ya pale nchini Botswana kwa mkataba wa miaka 2. Simba wamemsajili Hamisi Abdallah kutokea Opara. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Botswana. Opara anakuja kuvaa viatu vya Jonas Gerard Mkude katika eneo la ukabaji, kitu ambacho wanasimba wanatamani kumuona Hamisi Abdallah kutokea pale Opara. Huyu ni raia wa Tanzania, lakini alikuwa anakipiga kule. Tusubiri tuone kama Simba Sports Club wataendelea kushusha vitu ama nafasi ya mlinda mlango wataendelea kumsubiri Aishi Salum Manula mpaka atapokuwa fiti, ama Pepe Ousmane Sakho safari yake kinoga, basi Simba watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumshusha mlinda mlango kutokea nje, huku akiwa anahusishwa kumchukua mlinda mlango raia wa Tunisia ambaye alikuwa aliwahi kupitia FS Rabati, lakini pia aliwahi kupita timu inaitwa Husnan ya pale nchini Tunisia. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea katika msimu huu kwenye kikosi cha Simba. Lakini story nyingine, Simba leo watatambulisha jezi zao mpya kwa ajili ya msimu wa ligi kuu 2023 2024, lakini pia watatambulisha jezi hizo zitakuwa wanavaa kwenye kombe la Azam Federation Cup kwa maana ya shirikisho, lakini watakuwa wanavaa kwenye kombe la Mapinduzi, lakini pia watakuwa wanavaa kwenye kombe la Ngao ya Jamii pale mkoani Tanga, lakini jezi hizo hizo watakuwa wakizitumia kwenye hatua.